Dunia zima ikizidi kukabiliana na janga la korona kwa miaka 2 sasa, kaunti tofauti ikiwemo ya Kisii zimeanza zoezi la kuhamasisha umma kujitokeza na kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona kupitia machifu, naibu machifu na wazee wa vijiji.
Tutatumia health volunteers wetu, tutatumia watawala wetu wa nyanjani ambaye ni chief na assistant chief, na pia tutatumia
Machifu wa kaunti hiyo wakiongozwa na county commissioner wametoa wito kwa wazazi walio na watoto wa kati ya miaka 15 hadi 17 kuwapeleka ili waweze kupokea chanjo ya korona inayoaminika kuwa salama kwa watoto.
Our target for adults that is above 18 years is 737,000, but for now this exercise targets half that number, that is 368,000, and we hope to achieve that in the next 14 days.
Mmoja wa wahudumu wa afya amesema kuwa ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti hiyo umesaidia pakubwa kupeana chanjo ya korona, huku akiomba watu kusaidiana kuhakikisha kila mtu amepokea chanjo kwa njia inayofaa.
The collaboration between the national government and the county government is okay here in Kisii, and we're calling upon the local leadership, that is, it can be the clergy, the Nyumba Kumi initiatives, and the Abaturate, as we call them in Kisii. Let them help us to do this and speak in a language that our people understand.
Kaunti ya Taita Taveta, zoezi hili limezinduliwa rasmi huku idadi kubwa ya watu ikijitokeza kupata chanjo, zoezi ambalo huenda likazaa matunda, huku wakilenga kuwapa watu zaidi ya 65,000 chini ya siku 10.
Tumepanga vikosi zaidi ya 20 katika wodi zetu zote. Hii inamaanisha kwamba kila wodi kuna zoezi kama hili la kutoa chanjo nyanjani ambalo linaendelea. So tunahimiza wananchi wa kaunti ya Taita Taveta waweze kujitokeza kwa wingi.
Kamishna wa kaunti hiyo Lyford Kibara akiongoza zoezi hilo kwa kupata chanjo yake na kutupilia mbali kasuba ya kuwa chanjo dhidi ya korona ina athari baya kwa mwili.
Ile kasumba imewekwa ya kwamba ukichanjwa utakuwa na madhara na vitu kama hizo ni uongo. Tarakimu zile ziko katika hospitali zetu zaonyesha wale wamechanjwa, hata ukigonjeka una recover zaidi haraka kushinda ule hajachanjwa.
Agnes Mulewa, Undugu TV.